Napea Madale kazi. And by the way, nataka kupeana warning. Mokaya and Mjaka Mfine na Flaqo, mnafanya mbaya sana. Mtiti Bosi, Bahati, mnaweka kusolti puku. Hiyo disrespect eh? Na nawaonya. And the next time mtafanya hizo mambo zenu, mtawapeleka Central. Hakuna mtu mwenye anafaa kuhold simu under 18. Unaona? Ukiona unahold simu na uko under 18, shida ni mzazi yako. Understand? So mzazi wako akulee vizuri, ukifika 19 akupee simu. Diana ananiambia fanya kitu nafanya. Imitate Bahati kabisa. Una understand? Ni kitu mzuri. Understand? So pale wame accept, wamechukulia poa.
Ready on. Hebu bwana, mambo vipi wa fresh kama kaka madawa, this is Around the Table Show. Na leo tuko na msanii lookalike Bahati Mdogo. Then guys, very simple. Unajua most of the 2 days ama 2 weeks tumekuwa trending kwa vitu mbaya. Let me tell you one thing about Around the Table Show. Any platform yenye tunapatiana anyone, tunawapatia chance kuja hapa kwa kuwafanyia interview. So ukiona tumetrend vibaya ama vizuri, jua kuwa si sisi, nenyewe mnachukulia vibaya, nenyewe mnaview vibaya. So mwanangu wa nguvu, leo tumepatana Bahati tena. Mambo vipi?
Fresh bro.
Naona bado unaendeleza miradi.
Yeah bro, mi ni mtu mchapakazi. Yeah.
So last time tuliona kuwa kwa social media umewakisha unataka kupatia job Madale, ati utakuja umwandike. Shughuli imefikia wapi? Pesa ulikosa ama vipi?
Bro, mi sijakosa pesa. Mi ni bosi kuruka. Understand? So ni vile kulikuja kuwa na shughuli ya Raila nini. So unajua kwanza tunampea heshima yule ni national leader, arrest in peace and then mambo mengine baadaye. Understand? So in the meanwhile, by next week hapo tuko pale tuna launch D Kids Collection, napea Madale kazi. And by the way, nataka kupeana warning. Mokaya and Mjaka Mfine na Flaqo, mnafanya mbaya sana. Mtiti Bosi, Bahati, mnaweka kusolti puku. Hiyo disrespect eh? Na nawaonya. And the next time mtafanya hizo mambo zenu, mtawapeleka Central eh? Yeah.
So umetaja Mokaya na Mjaka Mfine. Talking about viewers perspective, wewe unaona kama hiyo ni jambo la kawaida kwa watu wakiwa wamependana, unaweza rekodi video kama hizo then ukaweze kupost?
Mambo yao Mjaka na Mokaya, mapenzi yao wasichizi hiyo design ya community Bahati.
Ah, mimi nakuongelea Bahati, unaona kama ni jambo lake nzuri kama mentor wa kwako anavyovifanya ni vizuri kwa jamii yetu ya watoto wadogo?
Oh. Oh, pale bro, ni mzuri one thing bana, watu walito wenyewe wanapendana. Understand? Hata kama wewe today mtu mwenye unadita na kupenda anza kufanyia anything. Msemaje kama umekuja umepata mtoi na mtu. Hiyo ni kitu mingi sana hapo imetransfuse, you understand? So you can do anything. And then pia kwa watoto, I think hakuna mtu mwenye anafaa kuhold simu under 18. Unaona? Ukiona unahold simu na uko under 18, shida ni mzazi yako. Understand? So mzazi wako akulee vizuri, ukifika 19 akupee simu.
Okay, tuliona video zako kuwa kuna mlikuwa club na Bahati na Diana B mliweza kupatana. So nikuulize, Bahati unajua ni mtu wa kusema jambo na sijui kama atalitimiza kuwa bado harusi iko ama vipi.
Bro, harusi iko na itakuwa kubwa sana. Yeah, harusi iko bro. Bahati ni simangi vitu bure bure hivi. Iko.
So after mmepatana na yeye reaction ilikuwa gani? Alikwambia aje mwanangu? Kwa sababu kuimitate msanii mkubwa then mpatane, kuna watu watakwambia kuwa bro, usiendelee hivyo, brand watakutaka wewe wanikose mimi. So ni alikuambia aje?
One thing, Bahati is a nice guy, nasema hivyo. Secondly, hata Bahati hatuongea sana. Aliniambia aje, "Hey, Bahati ni aje? Unataka aje?" Nikamuelezea kitu nilikuwa nataka hapo. Sasa Diana ndo alikuwa ananiambia endelea kusumbua Baha. Fanya kitu nafanya, ni kitu poa, understand? So kama Diana ananiambia fanya kitu nafanya, imitate Bahati kabisa, una understand? Ni kitu mzuri, understand? So pale wame accept, wamechukulia poa, understand? So hiyo inanipea yani ni motivate, endelea kufanya hivyo. Hata kama nilikuwa ni lose hivi ati nikufe roho, energy iko times 100 eh.
So swala la biashara, Bahati amekwambia kuwa unajua ni mwana business mkubwa sana Bahati. Amekwambia kuwa mwanangu, kuna shughuli kadhaa, ipo siku nitakuja kukuitia ama kumuuliza about biashara hivi brand kuwa Bahati Bahati hivi.
But mimi na tukaongea about business ile tu normal talking tu hivyo, understand? Yeah, hivyo tu kufurahia tu. Ikifika time ya kumuitisha job, ikifika wakati nitamuitisha, ama nikiwa bado niko fiti juu sema tutisha msee job, ng'ang'ana pia ukuwe fiti, hata yeye siku moja nimpe job, understand? Yeah. Si believe yeye nipe job sana, na believe mimi siku moja nimpe job. Yeah.
So guys, tulikuwa tunapiga na story Bahati Tena. I think ni mara yako ya tatu ya nne hivi kwa pia Round the Table Show, si ndio?
Hapa. Yeah.
So amesema kuwa Madale jobu inakuja.
Pale nampea job,
So unataka fanye aje? Atume CV ama?
atume CV, manager wangu ataangalia. Yeah, hatuwezi shindwa kumlipa, hata akitaka mita tutampea.
So guys, yote tisa kumi ni kwamba tu follow katika account yetu mpya. Imagine tuli lost three account.
Mu subscribe hapo Round About the Table Show.
Around the Table TV.
Yeah.
Guys, na ukisubscribe, imagine video zenye zinakuja ni kalikali.
Na ukisub unani DM na screenshot na pekea za cabbage.
So guys, we are out. Fit.